Okay, karibu sana mfuatiliaji wa BMT TV na leo tupo hapa katika party ya Chado Master, of course ni hitimisho la Mission Impossible. Leo tumekutana na mastaa wengi tofauti tofauti na tupo na Zatiti hapa, tutazungumza naye mawili matatu. Kwanza hongera sana kwa kufika katika party ya Chado Master.
Asante sana.
Okay, unazungumziaje ile season ya Mission Impossible?
Ni season nzuri ambayo inafundisha, inaelimisha pia.
Ndio. Unamwambiaje Chado Master kwa hii mzigo aliouachia na ambao umemaliza kabisa?
Kwa mimi nampongeza kwa sababu Chado ni mtu ambaye nafahamiana naye, ni mtu ambaye ni mpambanaji. Kwa hiyo kwa hapa alipofikia aendelee kukaza buti.
Okay, Zatiti, tunafahamu umefanya kazi sehemu mbalimbali. Sasa labda wafuatiliaji wataka kujua sasa hivi unacheza katika season gani?
Sasa hivi nilistop kidogo kufanya kazi kwa sababu nilifungua YouTube yangu. Kwa hiyo baadaye ikawa imepata shida, kwa hiyo nikawa nimeingiwa ganzi. Kwa hiyo nikawa nimestop kidogo kufanya kazi za sanaa, ila watarajie vitu vizuri.
Imekuwaje mpaka imefika situation kama hiyo? Kwa sababu tunajua kwenye masuala mazima ya YouTube sio mtaalamu sana, lakini kuna kuwa zile security, ulinzi. Sasa sijajua kwa upande wako ilikuwaje au
Mimi nimefanya kazi na Rutaman kwenye penzi la mlinzi na bosi. Baada ya kufanya kazi na Rutaman sikuweza kumaliza kazi yake kutokana na matatizo yangu binafsi. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa namuomba anipush kwenye YouTube yangu, kwa mfano labda kuniongezea sound, kunipa wasanii ambao wanaweza wakaniimbia nyimbo, lakini kumbe yeye alikuwa ana jealous.
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo nilivyoshoot kazi yangu, nashukuru Mungu ilipokelewa. Ilikuwa inaitwa Heart Race. Nadhani wafuatiliaji wanaonifuatilia mimi wanaijua hiyo kazi. Ni kazi ambayo ilienda, japokuwa ilikuwa ni channel ndogo, lakini ilienda, lakini haikuwa riski. Kwa sababu yani ilikuja tu nikakuta YouTube account yangu imefutwa. Unaona?
Ule Rutaman ulifanya naye kazi?
Yes, nimefanya naye kazi.
Ina maana neno alikuuzia channel au ilikuwaje kwenye makubaliano ya channel?
Hapana, channel ya kuniuzia, channel ilikuwa ni ya kwangu. Isipokuwa tu mimi nilistop kufanya naye kazi yake ya mlinzi na bosi ili nizingatie kazi zangu mimi za YouTube. Kwa hiyo sasa kumbe ile yeye hakuipenda. Sawa? Kwa hiyo kutokana na ile situation ambayo imetokea akanireport. Sawa, kwa sababu nyimbo Yes ndo alinipa, aliniandikia. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi yeye kuniripoti. Kuna baadhi ya nyimbo ambayo alikuwa amenipatia, kumbe alikuwa tayari ameshaipandisha kwenye akaunti yake ya YouTube. Kwa hiyo alivyoripoti kule YouTube, YouTube akafuta akaunti yangu. Kwa hiyo hivyo nikawa nimepitia kidogo situation ngumu, nikawa nimeshindwa kuendelea na kazi zingine kwenye YouTube.
Okay, kuna hatua gani ambayo umechukua sasa baada ya kutokea station kama hiyo?
Kwa sasa hivi sijachukua hatua yoyote, nimetulia kwanza. Sababu unajua YouTube ni sehemu ambayo unaweka hela kwa mwanzo, hautoi hela. Yaani hela yako wewe inatoka, hujui utaingiza hela lini. Kwa hiyo mwisho siku nimetoa pesa, alafu akaunti kaja ikafutwa.
Ni zaidi ya shilingi ngapi ushatoa?
Inaweza ikafika kama milioni 5.
Oh, milioni 5 kwa ajili ya uwekezaji kwenye YouTube afu imepotea hivi hivi.
Ndio hivyo, yani kuna watu wameomba kwa ajili ya kufurisha watu. Kwa hiyo kikubwa ni kujifunza na kuendelea kupambana.
Okay, kwa umejipangaje katika soko hili la YouTubers? Of course kweli ni changamoto zimekuwa ni nyingi sana. Sijui umejipangaje?
Kwa changamoto ambazo nimekutana nazo, nimeamua kutulia kidogo kwanza kwa sababu sitaki kukurupuka tena. Natakiwa kufanya kitu ambacho nina uhakika. Kwa hiyo nawaahidi tu wapenzi wanaonifuatilia mimi watanipata soon, na pia naomba sana support yao, wanisupport pale nitakapoanzisha kitu changu kipya, basi waweze kunisupport. Lakini kwa akaunti yangu ambayo ilikuwa ni akaunti ya Zach Media, akaunti ya Zach Media sasa hivi imefutwa, haipo. Na mtu aliyesababisha kufutwa akaunti yangu ni Lutaman.
Of course una wakagana 100% kwamba Rutaman ndo amefuta account.
Nina uhakika kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa namuomba msaada baadhi ya vitu. Alafu na YouTube kabla akaunti yako hawajaifuta wanakuletea ripoti. Kwa hiyo wewe unajua kabisa kuna 1 2 3. Na mtu ambaye amenipa mimi nyimbo ni Rutaman, hakuna mtu mwingine. Kwa hiyo nyimbo ambazo nimetumia kwenye kazi yangu ya Heartless, chanzo ni yeye.
Ushafanya process zote za kuzungumza na Rutaman?
Hapana, tuligombana kidogo kwa sababu mimi nilipokuta akaunti yangu imefungiwa nilipanic. Kwa hiyo nikawa sitaki yani sikutaka maongezi na yeye. Nikawa nimemtumia message na nini, baada ya kunijibu nikamblock.
Okay, kwa ina maana milioni 5 umeiflash au gharama zote ambazo umewekeza katika channel yako, ina maana umeflash tu hivi bila kuchukua hatua yoyote?
Inabidi iwe hivyo.
Okay, ni maamuzi pia, lakini unaweza pia ukakata rufaa mambo mengine akaendelea. Umeona?
Hapana.
Okay, cha kumalizia kwa mashabiki zako unawaambiaje?
Nawapenda sana pia waendelee kunifuatilia, wasichoke kwenye kazi tofauti tofauti, YouTube tofauti tofauti nitafanya kazi. Kwa sasa hivi niko free kufanya kazi.
Okay, asante sana kwa time yako.
Asante sana.
Bwana, kama ilivyo ada basi hapa tutakutana na mastaa mbalimbali kwenye red carpet. Kwa all in all, uendelea kukaa hapo hapo kwa ajili ya matukio mapya kila siku. Thank you sana. Bye bye.